Unajua, katika hii maisha ambayo tunaishi hii dunia, ni vizuri kujifunza na watu wengine, manake kila kitu ambayo ishawahi fanyika hapo mbeleni ilifanyika na sababu. Kama kweli wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuwaambia waache kuvua samaki, waache kufanya vile vitu walikuwa wanafanya, wamfuate, hawakumwamini. Walimuuliza, sisi ambao unataka tuache vile tunafanya tukufuate, malipo yetu ni nini? Hao ni wanafunzi wanauliza Yesu. Eh? Hawakuwa na imani ya kwamba wanaweza muamini kwamba watawalipa kabla haja commit. Eh? Walimwambia tuambie tutapata nini sisi tukikufuata, tukiacha kufanya vile tunafanya, tukufuate, tutapata nini? Yesu naye akawajibu akawaambia, mtapata maisha ya milele. Yaani nyinyi mtakuwa mnaishi maisha ya milele. Ndio hiyo uhai, uhai milele. Sasa wewe uko hapo, eh? Huyo senator anakuja kukuomba kazi, anakuambia umfuate uende ukamchague. Huyo MC anakuambia uende ukamchague. Huyo MP anakuambia uende ukamchague. Huyo governor, huyo deputy president, manake wanaendaga kutafuta kura pamoja na president, wanakuambia ukawachague, na huwaulizi mapato yako ni nini ukiwachagua, eh? Kama Yesu aliulizwa maswali, mbona hao wasiulizwe maswali, eh? Wewe hapo sasa ndiye huyo umeenda chukua mtoto wa wenyewe, umemkuta akiwa mzima, akiwa na miaka 20 na kitu, unamwambia kuja nikuoe ukuwe bibi yangu, eh? Na yeye msichana wenyewe anakubali tu, anakwambia twende, bila kukuuliza, eh? Ukinioa nitapata nini? Ukinioa faida yangu ni nini? Manake ni vizuri kuuliza, ukinioa naenda kuishi maisha gani? Ukinioa unanihakikishia sitalala njaa? Ukinioa unanihakikishia nitakuwa na furaha milele na milele, eh? Sio kuambia tu twende na unaenda tu. Uliza maswali, eh? Eh, uliza maswali, eh, hata msichana wewe ukienda kuuliza kazi uandikwe kwa nyumba, muulize huyo mtu beyond ya kwamba hii mshahara unaniambia utanipa 10,000, nini ingine nitapata kwako? Na yeye mfanya mdosi atakwambia utakuwa unakula, utakuwa unalala na ninakulipa mshahara, na mnakubaliana. Manake ni vizuri kujua unaingia kwa wapi, eh? Hata kama ni mnafunga pingu za maisha, mnaoana, jua, elewa unaingia kwa wapi, eh? Kama anataka kukupa contract ya miaka 5, iwe ni contract ya miaka 5, eh? Asikuwe tu anaenda tu anakuambia kuja tu tuoane. Hapana, sio kuja tu tuoane, akwambie ni nini hasa unakuwa involved kwake, eh? Na kama ni urafiki, we msichana na kijana mnataka kufanya urafiki, elewa ni urafiki wa aina gani. Hii urafiki tunasukuma miezi ngapi? Manake sio lazima idumu. Lazima tukubaliane ya kwamba tunasukuma miezi 6. Kama haifanyi kazi, unaenda zako, mimi naenda zangu, eh? Na hivyo ndivyo inastahili, manake sio vizuri kufunga tu safari, mnaenda na mtu, unafuata mtu tu bila kuelewa unaenda wapi, eh? Hata huwezi ulize huyo mtu maswali, umuulize mpaka hapa mahali tumefika, ulikuwa umeniambia, ulikuwa umeniahidi tutafanya hivi na hivi, na bado mpaka saa hii sioni tukifanya vile uliniambia, kwani tunaenda wapi? End game ya hii ni nini? Tunaelekea wapi, eh? Vile tunakaa mimi na wewe, ama vile watu hutuona mimi na wewe. Unajua mwanzo watu wakikuona, wakiniona mimi na wewe tunaenda kwa kila hoteli, tunaenda tunakaa, tunaitisha chakula, tunakula, tunakunywa, una expect kwa hiyo hoteli nitarudi na mtu mwingine? Maanake si watafikiria mimi ni malaya. Kwa hivyo lazima ukiniexpose kwa watu uniambie unaniexpose vipi? Unaniexpose kama bibi yako ama unaniexpose kama nani? Eh? Maanake kama sio bibi yako hauna haja uniexpose kwa kila mtu. Eh? Enda tu nichukue nipeleke na hapo kando. Tumalizane bila kuniexpose kwa watu, ati watu wanajua huyu ni demu wa Kariuki ama huyu ni demu wa Hiram. Eh? Alafu baadaye unaniachilia watu wanaanza kukuona na mtu mwingine. You have to tell me, you have to dedicate, you have to commit yourself where we are, where we are going. Eh? Hii uhusiano unaenda wapi? Eh? Kama wanafunzi waliuliza Yesu, wewe ni nani usiniambie mahali tunaenda mimi na wewe? Lazima uniambie.
Manake na mimi nitakufuataje? Nitaenda nitakuwaje kila asubuhi na kutengenezea chai na kutengenezea nini, alafu baadaye unaamka unaniambia toka enda. Nitoke niende wapi? Eh? Kama tunakaa mimi na wewe kama bibi na bwana na hauna pesa za kufanya harusi, twenda kwa attorney general tuandikishiane. Eh? Enda jicommit kwamba tumeoana. Eh? Siku ile sasa tutapata pesa, tutaenda kufanya harusi ya kanisa. Lakini sio ujiniambie nikuje kwako hapo ati tukae bibi na bwana, alafu baadaye unaamka asubuhi moja unaniambia hii kutembea yako imefika mwisho, toka uende. Nitoke niende wapi? Baada ya kukaa na mimi karibu miaka 3 unaniambia nitoke niende. Eh? Na nilikuja hapa bila mzigo, sasa unataka nitoke na mizigo ingine niende naye wapi? Nipelekee nani? Na wewe ndiye mwenyewe. Wewe. Always ask the questions. Those important questions. Uliza maswali ujibiwe. Kama wanafunzi waliuliza maswali, sioni kwa nini wewe usiulize maswali ujibiwe. Uambiwe unaenda wapi na mnaelekea wapi na mtafika wapi. Ili ikifika mahali mlikuwa mmekubaliana na umeona kweli tumefika na hakuna kitu inaonekana, unasema basi tumefika mahali ulikuwa umeniahidi na sioni vile ulikuwa umeniahidi, naomba nitoke. Eh? Yes, always ask those beautiful questions, those important questions, those hard questions. Hizo maswali ambazo zitafanya ujue kwamba unaelekea wapi na msimamo uko wapi na mnaenda wapi. Kuwe na siku njema na mzoee kuuliza maswali. Otherwise, bila kuuliza maswali you keep on regretting. Unasemaga kama ningelijua, kama ningelijua, ambayo huwa haisaidii. Uliza maswali kabla hujafika hapo. Badala ya kusema kama ningelijua, uliza maswali mapema ili ukiingia kwa kitu unajua unaingia kwa nini. Mjienjoy, muenjoy your weekend. Mungu awapende, na kesho yake uliza swali, tunaelekea wapi? Mimi na wewe ni nani na nani? Ehe, end game niko wapi? Mwisho wa hii tunafikisha wapi? Ukishajua sasa unakuwa na kauli mkamili ya kujua kwamba naenda mpaka hapa. Ikifika hapa kama sijatimiziwa vile nilikuwa nimeahidiwa, siendi tena ng'u. Haya, siku njema, mnienjoy na Mungu awapende.